Huku biashara nyingi zikizidi kuathirika kote ulimwenguni kutokana na ugonjwa huu wa korona, hapa mjini Kitengela biashara ya nyama ndiyo imeathirika pakubwa. Kwa kawaida maelfu ya wafugaji na wafanyabiashara hukusanyika katika kichinjio cha Kitengela na biashara ya minofu ya nyama huwa imenoga. Lakini kwa sasa kichinjio kimesalia mahame. Idadi ya mifugo wanaochinjwa imepungua hadi 20%, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kichinjio hicho William Olekasio.
Kasi imeenda chini. Saa hii tunaweza sema tunaweza chinja ng'ombe 20 ama ng'ombe 15. Mbuzi tulikuwa tunachinja zaidi ya mbuzi 200. Sasa hivi tunachinja mbuzi 30 ama 40 siku nyingi, ili kusudi watu wasikusanyike mahali hapa, taabu isitokee. Na hii ni sekta ambayo naweza sema Nairobi mzima na Kitengela mzima walikuwa wanaangalia hii kichinjio kwa nyama, lakini shida ilipotokea ilitubidi tupunguze zile mali zetu ili watu wasiambukizane hii ugonjwa.
Kufuatia uhaba huo wa nyama, baadhi ya maduka ya kuuza nyama na maeneo ya kuuzia nyama choma yamesalia kufungwa. Kwa jamii ya Wamasai, utamu wa nyama ni kula kwa pamoja. Hivyo basi waraibu wa nyama choma wamepungua, kwani wateja hawaruhusiwi kuketi pamoja kwa vyovyote vile.
Tumeweka mikakati kabambe hapa kichinjio kwa sababu hapa ni mahali panakuwa na watu wengi, lakini kwa sababu ya hiyo tulitii sheria za serikali. Kwanza kabisa, si mara yenu ya kwanza kuja hapa, mnaona leo ni mahame, hamna watu. Kwanza tumeavoid hiyo crowding ya watu hapa, kwa hivyo kazi zikimalizika, kila mtu anaenda kwake.
Tumepiga marufuku saa hii hakuna nyama ya kupima hapa. Ikishakaguliwa na daktari, unawekewa kwa sanduku lako safi ile ya kawaida tu ambao wanabebea nyama, unaenda kupimia pahali pengine. Na tumejaribu vile vile kusema pahali wanapopeleka kwa maoda, iwe ni watu wawili tu, huu wa kutoa nyama na yule wa kupima pale kuona kilo zake.
Christine Musa, K24 Mashinani katika kaunti ya Kajiado.